Alhamdulillahi alqail waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidi kulli taqi wa ala alihi wa sahbihi wa kulli wali. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa di qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushukuru Alwatania na kushukuru mzee wangu kipenzi changu ninayempenda Sheikh Jumanne ambaye yuko ndani ya moyo, na ndugu yetu Sheikh Said Zubair, mwanaharakati mkubwa, inshallah atafaulu kwa anayoyataka, na Sheikh wetu wa wilaya Sheikh Ramadhan ambaye yuko hapa, Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah na atakuwa Sheikh wa mkoa inshallah. Sheikh Hassan ambaye ndio kiongozi wetu pia naye Mwenyezi Mungu ambarikie, na tulofuatana nao ndugu zetu, wanafunzi wetu, mashemeji zetu, Sheikh Idris ambaye ndio mratibu wetu, na shemeji yangu kipenzi changu rafiki yangu Ustadh Muhammad Abud Wavoi, na mwanafunzi wetu aliyojitolea kwa dawa na kutumikia kwa hali na mali, Mwenyezi Mungu ambarikie Ustadh Luqman na wazee wote ambao walioko hapa, na pia kipenzi chetu Mufti Sheikh Hazan ambaye Mwenyezi Mungu ambarikie, na kule kuondoka ili dua ndio iwe kabuli. Wajua dua ul-ghaib wa kabuli zaidi kushinda dua ul-hadhir. Mtu kama hayuko kimwombea basi dua yake ni kabuli zaidi kushinda kuweko. Kwa hiyo Mungu amemjalia aondoke ili tumwombee dua iwe kabuli. Mwenyezi Mungu ambarikie na mzidishie hima yake kwa kutumikia dini, kutumikia Uislamu, kutumikia mashehe. Hamu yake ni kupeleka mbele Uislamu na kujitolea. Mwenyezi Mungu abarikie. Na mama zetu mliohudhuria na msiohudhuria wa Tabora, Mwenyezi Mungu awabarikie. Na dua zote mnasoma Mwenyezi Mungu azipitishe kabuli. Na mnaoyataka Mwenyezi Mungu awape, na msioyataka Mwenyezi Mungu aepushie. Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu awape uzima, Mwenyezi Mungu aondoshe matatizo, Mwenyezi Mungu awape kila kheri, aepushie kila la shari. Wanaosumbuliwa na magonjwa Mwenyezi Mungu aepushie. Wanaosumbuliwa na mashetani Mwenyezi Mungu aepushie. Wanaosumbuliwa na majini mahaba Mwenyezi Mungu aepushie. Wanaosumbuliwa na wanga Mwenyezi Mungu aepushie. Wanaosumbuliwa na majini Mwenyezi Mungu aepushie. Mwenyezi Mungu aondoshe matatizo, awape masikizano na waume zenu na watoto wenu, awape kizazi chema. Wasokuwa na waume wapate waume wa kheri, wasokuwa na wake wapate wake wa kheri. Wasoelewana Mwenyezi Mungu ajalie waelewane. Wenye kutaka watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wa kheri. Wenye kutaka mazuri Mwenyezi Mungu awape, na ile mashari Mwenyezi Mungu aepushie. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu atutie peponi pamoja na mtume. Na dua tunazosoma Mwenyezi Mungu azitakabali. Kwa haya ndiyo ya ufunguzi wetu sisi, kwa sababu tumeingia mahali pa dua mpaka tusome dua. Na mada yetu ya leo, kwa kuwa nimeona maji yako mingi, basi nitaeleza maji. Sheikh Hassan, faida ya maji na utukufu wa maji na uzuri wa maji, na kwa nini maji yakasomewa, na akisomewa ufanya kazi gani, na namna ya kuyatumia utumia vipi. Mwanzo binadamu ameumbwa na maji, hilo tukumbuke. Khuliqa min ma'in dafiq. Binadamu sisi tumeumbwa na maji. Asili ya binadamu ni maji, tumeumbwa kutokana na maji, lakini kupitia mchanga. Na ule mchanga ulikuwa na maji kwa sababu ulisinyangwa. Kusinyangwa, huwezi kusinyangwa bila kuwa na maji. Wajua Mwenyezi Mungu katika kuumba viumbe ameumba sampuli nyingi, wengine kwa maji, wengine kwa mchanga, wengine kwa moto, wengine kwa hewa. Wote ni katika viumbe waliumba al-anasirul arba'a, yani asili nne: maji, mchanga, moto, hewa. Na maji ndio kitu kikubwa sana Mwenyezi Mungu anachokithamini. Angalia, hii ni dunia unayoona, hii ni ardhi.
Ukigawanya pande nne, basi kipande moja ni mchanga, pande tatu ni maji. Yaani maji ni mingi kushinda mchanga. Maji yako mingi kushinda mchanga. Na maji Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameyataja mahali 63. 63. Katika hizo 63, 33 ametaja kwa nakira ma'an. Lakini katika almaa ni 30, lakini ma'an 33. Na maji waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Kulla shay'in hayyin, sio hayu hayyin, hiyo hayyin natu ya shay. Waja'alna, maana ja'alna tumeumba. Maana jaala mara nyingine ni kuumba. Jaala almalaika ameumba. Na jaala maana khalaqa na jaala ni tofauti. Khalaqa ni mwanzo wa kuumba, jaala ni baada ya kuumba. Kitu kishaumbwa ndio jaala. Kama ili ni jailu fil ardi khalifa, Mungu kwa shaumba binadamu jailu, hakusema khaliqun. Kwa hivyo jaala ni baada ya kuumbwa. Waja'alna, na tumejalia, na ametaja nuni bimaana ta'dhim. Angesema wajaala, waja'alna. Na kitu kitaja kwa jamii ni maana hutukuzwa. Kila chenye kutukuzwa tutaja kwa jamii. Inna anzalnahu, angesema inna anzaltuhu. Kwani nana tamsha Qur'ani mku peke yake, lakini anzalnahu maana kutukuzwa. Inna atainaka, inna ataituka. Tawal mutakallimi, kwa nini kuzungumza kwa wengi? Maana yake ni kutukuzwa. Kwa ile waja'alna maana yake nimetukuzwa, tumejalia, tumeumba. Mungu akitaka kutukuza kitu hukitukuza kwa jamii. Na mtume akitaka kitu nabiikum, utaja kwa jamii, mtumi wenu. Minal mai, kutokana na maji. Hakuna kusema ja'alna almaa min, hiyo min ni tabidh. Tukitaka tabidhi pia tutaifanya, kwa sababu kuna zingine hutokana na maji lakini hazikubali maji. Angalia chumvi imeumbwa na maji, lakini ukitia na maji hudeuka. Imeumbwa na maji lakini hudeuka kwenye maji. Kwa hiyo ja'alna minal ma, hiyo mini ukitaka tabidh, ukitaka jinsi yote, ukitaka baadhi ya maji, ukitaka ni maji yote, kama unazima Qur'ani ni jinsi, si tabidh hiyo. Wanazima Qur'ani maana Qur'ani yote. Waja'alna minal ma, maji yote. Waja'alna, yani maji kuna zingine hazifai maji. Kila shay'in, kila kitu hayyin kina uhai. Yani kila kitu kinapata uhai wake kutokana na maji. Maji ndio uhai na uhai ndio maji. Binadamu, hayawani, miti haziwezi kuishi bila ya maji. Binadamu, hayawani, wanyama, miti mpaka maji. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Na maji yako sampuli nyingi. Angalia, turudi tuanze mwisho peponi. Jannatin tajri min tahtiha anhar, pita mito. Bali peponi si maji tu, kuna na mito mingine. Na mito mingine pia ni kutokana na maji. Mto wa maziwa, mto wa asali, mto wa pombe, mto wa maji. Kwa hiyo yale haya zote ni maji maji hizo. Maziwa maji maji, asali maji maji, pombe maji maji, na maji ni maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Katika uhai wa maji, angalia katika Qur'ani maji hakutajwa sampuli moja. Katika Qur'ani ukiangalia maji yako sampuli 25. Sampuli ya maji tofauti, halingani maji yote. Maji sampuli ma'an thajaja, ma'an furata, yasabu dham'anu ma'a, ma'an ujaja, yani sampuli mbalimbali hayo. Wanzalna minas samai ma'an mubaraka. Kuna maji yenye baraka. Maji ya baraka ni maji ya mvua. Kwa Qur'an yenyewe imetaja sampuli ya maji 25. Kuna maji tamu, kuna maji uchungu, kuna maji ambayo ni ya chumvi, kuna maji ambayo ni ya baraka, kuna maji ambayo kwamba salsabila yenye kutirika, kuna maji utaona ni maji kumbe si maji. Kuna wengine utaona maji kumbe si maji. Ukipanda kwenye gari hasa wakati wa mchana kwenye lami kule utaona kama maji maji, ukifika pale kumbe si maji. Hayo ni katika sampuli ya maji. Na maji yana taathiri. Maji yana taathiri kubwa. Mwanzo atakajua maji yamsabihi Mwenyezi Mungu. Kisha ukumbuke na maji pia yaongea, yazungumza.
Maji yaongea. Kwa dalili gani? Angalia katika mito maji yanaposhuka utaona kule ndo kuzungumza kwake kule. Kwa maji yanaleta tasbihi, maji yanaongea, na maji yanakasirika, maji yanafurahika, na maji yanadhuru, na maji yananufaisha.
Salie Mtume.
Maji yanaweza kukuhuisha na maji yanaweza kukuua. Maji yakiwa moto sana takumaliza, na yakiwa baridi ya takuhuisha. Wala binadamu hawezi kukosa maji. Binadamu akikosa maji siku tatu atakufa. Ikiwa kuna maji siku tatu atakufa. Lakini chakula kama hakula siku 7 ndio atakufa. Maji siku tatu kama ukupata waweza kufa, lakini chakula siku 7 kama ukula utakufa. Na maji ndio binadamu, na binadamu ni maji. Maji ndio binadamu, na binadamu ndio maji. Angalia wewe ukitaka kujijua thamani ya maji, siku moja jaribu masaa 24 usiguse maji, utakuwa vipi? Masaa mangapi? 24. Usioge, usitawadhe, usinwe, usipike, usioshe, usiswafishe, masaa 24 tu waweza? Huwezi. Masaa 24 lazima utumie maji, lazima. Na ukitotumia utakufa. Kule kwetu kuna mmoja ametoa dini mpya ambaye kesi yake bado yaendelea, Mackenzie. Huyu ni pasta mkubwa, amemaliza watu kadha wa kadhaa kwa kuambia watu wakae na njaa. Wakae na njaa ati ndio wataonana na Yesu. Ati uketi na njaa ndio utamuona Yesu. Basi na wajua binadamu wapenda kudanganyika, na watu wakaa na njaa. Watu wanakufa na njaa hata atakuonana na Yesu. Lakini ajabu yeye ndio hatakuonana na Yesu. Yeye akitembea tembea na maji. Yeye hataki kukutana na Yesu, lakini watu watakutana na Yesu. Watu wasile maji wafe, yeye una maji uko hai. Na binadamu katika kitu kikubwa anataka tume zaidi ni maji. Yale maji ndio siha sana. Wenyewe kwambia ukitaka uwe na siha mzuri kuna maji. Tena hakuna maji mazuri kama asubuhi kabla hujala. Upata asubuhi maji ya baridi kabla hujala, basi ni dawa maradhi yote, pressure, sukari, cholesterol. Yanayotawadhiwa msikitini, yale maji ukiosha ni dawa. Ukioga nayo ni dawa. Vile kuna watu kuna tawadhia, kuna maji yale yale ndo dawa. Hata yule mmoja akiitwa Sali bin Hunayf. Sali bin Hunayf ni sahaba. Wakati mmoja ilikuwa anaoga kwenye kisima. Tutakuja kwenye kisima tuangalie maji ya kisima yana faida gani, na maji ya mto yana faida gani, na maji ya mvua yana faida gani. Leo ni maji, sisi na maji, na maji na sisi. Sali bin Hunayf alikuwa akioga. Mwida kuna mmoja katika sahaba akiitwa Amir, akamuona anavoga ule Sali, akamuona mwili wake kwenye tumbo lake, akasema mwangalie huyu alivyokuwa na kiuno kizuri, figo mzuri. Wanawake ndio wanajua mambo, sisi hatuelewi, lakini wajua. Wenyewe wanakuambia kuna 8, kuna na 6 na kuna na 7 pia. Hiyo ni libumbali hiyo. 8, 6, 7. Na mzuri watajua wenyewe wanawake. Ule mmoja katika watu wale LGBTQ alimuona, alimsifu mwanamke mbele ya Mtume akasema akikuelekea ukuelekea kwa 4, akikupa maungo kupa kwa 8. Ukupa kwa 4 na basi hilo ni elimu nyingine hizo. Mtume akasema mtoeni huyu katika LGBTQ wafai huyu, autolewe katika mji. Huyu akasema ule bwana amechukua figo mzuri kama mwana mwanamke. Basi yule Sali katika kuoga alikuja akazimia pale, baba akakosa fahamu. Maswahaba, tabibu wao mkubwa alikuwa Bwana Muhammad. Wakamwambia sallallahu, kuna sahaba wako amezimia. Ana jini, ana shetani, ana siri. Mtume akamwambia ilikuwaje akazimia? Akamwambia ghafla tu. Ilikuwaje akazimia? Akamwambia kuna bwana mmoja alipita akasema ule amechukua figo mzuri ule kama mwanamke. Mtume akasema kunani mauana nyinyi kwa nyinyi, mbona mauana? Mwiteni waliosema. Akaitwa ule sahaba. Akamwambia mambo gani? Mtume alikasirika. Kwani ukasema maneno hayo? Haya, leteni maji, maji haya. Maji haya. Haya, osha uso wako. Ule bwana alosema hapo ilikuwa ni zongo, jicho baya hapa, dege. Haya, osha uso wako, osha mikono yako, osha maguu yako.
Ashamaliza yale maji yakachukuliwa, aloosha uso na mkono na maguu. Huyo alosema, Mtume akasema mwagieni huyo Sali. Amezimia hapo. Akamwagiwa ule Sali, alipomwagiwa hapo hapo aliinuka. Hapo hapo aliinuka. Ndio ule Mtume Ayubu akamwambia urkud urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Angalia maji hayo. Aliambia piga katika mguu wako, kutatoka maji sampuli mbili, maji ya kuoga na maji ya kunywa. Kwa hivyo maji haya yataka unywe, yataka uoge, kwa nasi ya Qur'an, hadha mughtasal barid wa sharab, yataka kuogewa na yataka kunywa. Na katika baadhi ya ulama wamekwambia ukiogea huwa yana manufaa zaidi kushinda kunywa, kwa sababu ukiogea hupata kuanzia kwenye unyele mpaka kwenye maguu, na ukiogea maji huingia mpaka kwenye moyo. Na kuna pia kuna faida yake pia, kwa sababu angalia wagonjwa wingi ama wagonjwa wingi wanaolazwa hospitali lazima tuwe drip, watoe maji. Tumeona mtu amezimia ametoa maji ashapata fahamu. Mwenye malaria hutoa maji, mwenye ukimwi hutoa maji, mwenye hili hutoa maji, mwenye yani imechunguzwa kwa maji ndio dawa ya maradhi yote, na maji ndio yanadripu mara moja. Hata kule Malindi kuna mwalimu mmoja almarhum Abdul Maliki, huyu alikuwa na ajabu sana. Huyu akichukua maji akiyasomea Suratul Baqara nini, kisha akifanya drip. Akafanya drip kisha mtu akatia yale maji. Basi maana kutia drip yale maji huingia katika mshipa. Na binadamu amechunguzwa katika mwili wake kitu kilokuwa kingi ni maji kushinda zote, kushinda damu, kushinda wasaa. Maana binadamu katika mwili wake ana vitu zote. Binadamu katika mwili wake ana chuma, binadamu ana dhahabu, binadamu ana mchanga, binadamu ana maji. Lakini maji ni mengi kushinda vitu vyote. Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ada yake ya asubuhi, mtume ya asubuhi akipambaukiwa wanakuja wafanyaji kazi. Wale wafanyaji kazi huwa wamekuja na ndoo zao za maji na madimu yao ya maji. Wanakuja nayo mpaka kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakifika kwa Bwana Mtume, Mtume anatia mkono wake, maji yanakuja kwenye ndoo, kwenye vidundu, kwenye nini. Mtume anatia mkono katika maji. Kwa nini mtume atie mkono? Kwa sababu ule mkono una baraka. Yaani mara nyingine mtume akitia mkono na baada ya kutia mkono yale maji yanapata baraka. Angalia haya mate ni katika maji, na haya mate ndio dawa. Hadithi ilipokewa na Bukhari na Muslim, mtume alikuwa akisoma dua akisema bismillah turbatu ardhina wa birikati baadhina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, mchanga wa ardhi yetu, wa birikati baadhuna, na kwa mate ya baadhi yetu. Na kuna riwaya birikati na rikatu, zote mbili ziko. Bismillah turbatu ardhina wa rikatu, na kuna bismillah turbatu ardhina wa birikati, kwa bei na bila bei, wa rikatu yushfa saqimuna, anaponeshwa mgonjwa wetu. Kwa hivyo maji yakipambana na mchanga yanakuwa ni dawa. Angalia katika maji kwa kuwa ni dawa, maji kwa kuwa ni dawa, hasa yakipambana na mchanga. Maji, wewe ukikosa maji ya mvua, basi pata maji ya mto. Yale maji ya mto ndio dawa. Tena hasa akitembea sana, kila mchanga ni dawa. Kila mchanga. Tena ajabu, mchanga ndio unasafisha maji. Ha, maji husafishwa na mchanga. Lao si mchanga, maji hangelisafishwa. Kwa yale maji yakipita maji ya mto ndio hasa zaidi, na yakipita katika mti, yakipita katika mchanga, yale maji ndio dawa. Na maji ambayo ya mvua pia ni dawa. Wewe ukiwa na matatizo, ukiwa na siri, ukiwa na jini, ukiwa na shetani, ukiwa na hasad, pata maji ya mvua ambayo yanatoka direct, uoge nayo na unwe, ni dawa. Hata maswahaba katika vita vya Badri waliteremshwa maji. Yale maji akamwambia mpate kutohirishiwa, apate shetani kuondosha uchafu wake, ipate kuthubutisha nyama. Yaani katika nusu ya vita vya Badri ni maji. Lao kama si maji ingekuwa hakuna ushindi katika Badri. Yale Badri yakaondosha uchafu wa shetani, yale maji yakatia imani, yale maji yakatia thabati ya nyayo. Kwa maji ndio kitu hasa maji ya direct.
Kisha maji mengine ni maji ambayo kwamba ya mvua na maji ya kisima. Tena sio kisima kikiwa kimefungwa, huyo ana faida zaidi kushinda kingine. Hasa ile la boho lile, yale ndio faida zaidi. Sayyidatina Aisha aliugua. Sayyidatina Aisha aliugua. Alipougua, ngoja tusikize mwadhini. Kwa bila karibu tutaisikiza. Sayyidatina Aisha aliugua. Alipougua akaja mtu mmoja twabibu. Akamwambia huyu Aisha amerogwa. Sayyidatina Aisha, mtume amerogwa, sababu kushika kulwadhu bifala kudra binasi ni kurogwa. Kwa hivyo ukirogwa wewe usistaajabu, mtume mwenyewe karogwa na ule uchawi ukampata. Lakini ufai kuwa na itikadi sana. Tumaki wengine na itikadi, akigombana tu na mume wake nsharogwa, ikiwa hakuuza kitu nsharoga, kichwa kikimuuma nsharogwa. Yaani yeye hamu yake ni kurogwa tu. Ziko sapuli zake za kurogwa. Mangine ni kichwa tu cha mawazo na mafikra, mangine ni maradhi tu, mara nyingine gombana ndio kale, lakini kidogo mume amekubadilikia, huyu kaniroga, huyu kishaoa, huyu ana mke wa pili ashaniroga. Wajua ukiwa wake wawili, ule mkubwa sio mdogo anamroga yeye, na ule mdogo sio ule mkubwa anamroga yeye. Sasa nani mkweli katika wao? Wote wanasema wewe unaniroga, wewe unaniroga. Mwanamume hata kurogwa kwa uchawi bwana, mroge kwa maneno tuna vitendo tosha. Mroge kwa maneno, na ukitaka kumweza mwanamume ni kumpa heshima na adabu basi. Ukimheshimu ukiwa na adabu ushampata yule mwanamume. Na yule mwanamke ataka ukitaka kumweza mpe maneno mazuri tu, maneno tamu tu basi. Shamba mwanamke maneno tamu anasikia raha. Muona mke wako mwambie nakupenda, I love you, mwambie kwa lugha yenu hiyo, basi nakupenda sana, roho yangu, moyo wangu. Basi mwanamke anaona raha, anakubali kudanganywa. Samahani kina mama. Mwambie mwanamume ati, unaambia mwanamke ati roho hii roho yangu, basi ungekuwa shakufa roho yeye. Roho na mwenyewe tena mwambie mwanamke roho yangu, kalbi moyo wangu. Yeye na moyo wake na una moyo wako. Basi nakupenda, nakupenda sana, nakupenda zaidi, nakupenda mara 1000, nakupenda 2000. Basi yeye mwenyewe ndio atacheka. Na wewe ukitaka kumaliza kuwa na heshima na adabu, msikize, mtii. Wajua ukiona mwanamume ameoa mke wa pili, usifanye hasira. Sasa mimi nampenda mke yule, na wewe unamtukana, inasababisha mimi nizidi kukuchukia wewe na nizidi kumpenda yule. Wajua siku yote mtu akipenda ukimlaumu ndio huzidi kupenda. Ono ndio karibu. La ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Sayyidatina Aisha, Nabii Adam aliumbwa na mchanga, sisi tumeumbwa na maji, lakini kale mchanga wake ulikuwa na maji. Sayyidatina Aisha, yule mwalimu akamwambia huyu amerogwa, na aloroga ni mfanyaji kazi wake, Na wewe mfanyikazi yake uko jiranini, na mfanyikazi ana mtoto mchanga, watu mahodari kuangalia, ana mtoto mchanga, ana mtoto mdogo amembeba, na mtoto amemkojolea. Angalia mtu amwambia Aisha, wewe umerogwa na mfanyikazi wako, na aliyofanya kazi yuko mahala fulani, na amebeba mtoto na mtoto amemkojolea. Sayyidat Aisha akasema kamwangalieni mumuite. Akaenda akaitwa ule msichana ambaye amemroga Sayyidat Aisha. Sayyidat Aisha akamwambia, kwa nini wewe kuniroga? Akamwambia, mimi wewe ni bwanangu, yani nataka ufe, wewe ndio kama mtawala wangu nana wangu, nataka ufe niache huri, maana niko chini yako tu nakutumikia, ni mtumwa, nataka niwe huri. Angelingojea mtume Aisha kifange kwa Sayyidat Aisha alikasirika, akamwambia basi adabu yako ni hini, wewe nitakuuza tena, nitakuuza, tamwangalia yule mwanamume ambaye kama mkali mjeuri apiga watu, nitakuuzia kwake upate adabu, tandikwe vizuri kule. Sayyidat Aisha akamuuza kwa mtu ambaye kama mkali mjeuri, cha pesa akatoa sadaka. Sasa ataka kutopolewa Aisha afanye nini? Akasema basi kuletwe maji katika visima vitatu. Visima vitatu. Mabona kashukuliwa maji katika visima vitatu. Sayyidat Aisha akanwa, akaogea, akatopoka. Akanwa, akaogea. Kwa maji yataka visima vitatu, maka upate baraka tatu. Ndio Mtume alipokuwa mgonjwa, maradhi yake alipomzidi akasema leteni maji katika visima saba. Mtume akachukuliwa maji ya visima saba akaogeshwa nayo. Kwa maji yatakaunwe, na uzuri maji ya dua kunwa yatakaunwe asubuhi kabla hujala kitu, na unwe wakati wa kulala kabla hujalala ndio unwe, na kabla hujana usome suratul Fatiha kisha utie nia, mimi nano maji haya kwa nia kadhaa, kwa jambo kadhaa, kisha ndio unwe. Na wakati wa kulala pia unwe. Na uzuri waweza kunwa siku 3 ama siku 7. Na maji hayamaliziki ile dua. Haya maji ukiyasomea dua hayamaliziki. Kila kipungua unaongezea, kila kipungua, yanakaa miaka na miaka. Na uchunguzi uliofanywa na wazungu, wazungu watakuchunguza maji ya dua, wakachukua maji ambayo kwamba si ya dua, na maji mengine akampa Muislamu ayasomee dua. Basi akasomea, baada ya kusomea na haya mengine hakusomea, wakayapima katika zipimo zao. Kuna sio magnesium, sio calcium, sio kuna nini hizo, karibu zitu saba katika ziko katika maji. Basi katika uchunguzi wao wakasema maji yaliyosomea dua yana uzito fulani kushinda maji yasiyosomewa dua. Maji yanayosomea dua uwezani wake na faida yake huzidi kushinda maji yasiyosomewa dua. Na hakuna maji matukufu kama maji yalitoka katika vidole vya Mtume. Mtume katika vidole vyake kulitoka maji, wakawa na maswahaba 1400. Kisha katika maji matukufu ni maji ya Zamzam. Mau zamzama lima shuribala. Maji ya Zamzam ni kwa nia utakayokutia. Mtume asema tuamu tumin wa shifau suqmin. Yani maji ya Zamzam ni chakula, ni dawa, ni kinywaji. Na maji ya Zamzam hata ukatia kifuniko kimoja katika dumu 20, basi faida yake iko, haimaliziki. Na maji ya Zamzam sababu yake ni Ismail alipiga mawe, alipiga maguu yake, maji yakatoka. Na ndio katika maji yasomalizika katika ulimwengu ni maji ya Zamzam. Katika mji kukija wageni wengi maji ya upungufu, lakini Zamzam watu wana milioni 4, milioni 5 wala hapungui. Na wala si mengi maji ya Zamzam, kwenye kiuno tu hapo. Lakini ajabu hayamaliziki. Na kuna mwingine mzungu alikuwa anataka kujua maji ya Zamzam yaenda wapi, yakoma wapi. Basi yule mzungu alipoingia katika maji hakuonekana tena mpaka leo. Na wala hayakubali. Wa Saudia waleka pipe mpaka Madina ili maji ya Zamzam yaende Madina, yakakataa. Na katika alama imani ni kuna maji ya Zamzam. Mnafiki hawezi kuna maji ya Zamzam kabisa. Kwa hiyo ukitaka faida ya maji ni asubuhi kabla hujala, unwe maji ya dawa ama uoge. Ukioga pia ni dawa nzuri. Na utatia nia unaotaka. Na wengi wametia nia kwa sababu ya maji ya Zamzam. Angalia kuna shindano, ile shindano. Hakuna dawa kubwa hospitali kama shindano kushinda na ile dawa, angalia dawa lazima maji. Kuna dawa ya maji. Tembe zako Sheikh Hassan ukiona una nani? Maji. Sindano nini? Maji. Dawa za drip unautiwa nini? Kwa hivyo binadamu anatibika kwa maji na anatibiwa kwa maji. Ndio turbatu ardhina wariqatu ba'dhina yushfa saqimuna. Yani ukichukua Mate ukitia kwenye kidole kisha ukagusa mchanga, na mchanga pia ni dawa, kisha ukapaka kwenye kidonda kinakuwa ni dawa. Bismillah turbatu ardhina. Wenyewe kwamba ukisoma ni dua pia ni dawa. Bismillah turbatu ardhina wa birikati ba'dhina yushfa saqimuna bi rabbina. Bismillah, mchanga wetu wa ardhi yetu na mate ya baadhi yetu na hupozwa mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu. Mate ni dawa na mate pia ni sumu. Ama hujui kama mate sumu? Ule nyoka anadhuru watu kwa nini? Mate. Tena ajabu nyoka. Mate yake ni sumu lakini hula hadhuriki. Mate ya nyoka ni sumu lakini mwenyewe hula hadhuriki. Nyoka anadhuru watu na uchawi unatumia kwa mate. Wa mishari nafathati mate. Na Mtume aliyatibu maswahaba kadhaa kadhaa kwa mate. Ule Katada jicho lake litoka, Mtume akalirudisha kwa kulitia mate, jicho linarewerewa hivi akarudisha kwa mate. Sayyidina Ali alikuwa na baridi na macho ya muma, Mtume akamtufia mate akapoa. Sayyidina Bakar aliumwa na nyoka na Mtume akamtufia pale alipoumwa na nyoka akapona. Kwa hiyo mate ni dawa, na hasa ikiwa atasomwa na dua, dua ni dawa zetu. Haya ndio machache kwa sababu kumeadhiniwa na tuna muhadhara, nataka kwenda msikiti wa Ibadhi, lakini leo tumeeleza uchache faida ya maji. Kwa hivyo binadamu anaishi kwa maji na nataka ane maji mingi kwa sababu ni faida usafisha figo, usafisha kibofu cha mkojo, usafisha na kila chenye kutia maji, mautamailo, matikiti, madafu, manini, kila kinachotia maji ndio faida ya binadamu. Mwenyezi Mungu ajalie mna alladhina yasma'una qawla fayattabi'una ahsana, wallahu rasuluhu.